Kamanda wa polisi mkoa wa Kipolisi Kinondoni ACP Charles Kenyela amesema mbali ya kulifunga danguro hilo wataendelea kuweka ulinzi saa 24 kuhakikisha shughuli hizo za ukahaba hazirudi tena katika eneo hilo.
Jeshi la polisi katika mkoa wa Kinondoni limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanaojihusisha na kujiuza kimwili kwenye madanguro, jumla yao 35 katika usiku kuanzia jana na usiku wa kuamkia leo. Kwa maana ya kwamba katika eneo la Mwananyamala huko kuna nyumba ambazo zinatumika kama madanguro ya kufanyia biashara ya ukahaba, ambako jumla ya watuhumiwa 22 walikamatwa. Miongoni mwa watuhumiwa hao ni pamoja na mmiliki wa madanguro hayo ambaye anaitwa Cecilia Vitalis. Ni mtu mzima, lakini nafikiri ni mtu mzima ambaye amejiwekaweka vizuri. Cecilia Vitalis huyu ana miaka 70 na ni mkazi wa Mwananyamala A na ndiye ambaye ni mmiliki wa madanguro hayo, ambapo watuhumiwa 21 wote wanawake walikutwa katika madanguro hayo wakiwa tayari kupokea wateja.
ITV ilifika katika madanguro hayo na mmoja kati ya wamiliki wa madanguro hayo amesema hakukuwa na wapangaji wanaofanya biashara hiyo na kuwa tayari amewapa notisi ya kuhama katika eneo lake.
Hilo dangulo mimi sina, ila kuna wapangaji ambao nimepangisha katika nyumba yangu, na nimeambiwaje? Nimeambiwa kwamba hao wapangaji wenyewe ndio walikuwa wataki, tulikwenda mpaka manispaa. Baada ya kwenda mpaka manispaa ikabidi kwamba wale tuwape notice. Kwa hivyo mimi kwangu kote hawa wanaelewa kwamba mpaka mwezi wa 3 ni muda wao wa mwisho kuishi hapa.
Sisi tulikuwa tunasema kwa wao wenzetu wanaofanya biashara kama hii, kwa kweli sio siri, wanatukera. Kwanza wanatufundishia watoto wetu tabia mbaya, hawana maadili mazuri. Kwa kweli tumewachoka, yani serikali ilivyoamua iendelee kuamua hivyo hivyo, waondoke, wavunjiwe kabisa hapa.
Wakati huo huo, jeshi la polisi limemkamata Goodluck Raphael ambaye anadaiwa kufanya vitendo vya uizi kupitia njia ya mtandao wa simu na kukutwa na noti bandia 720,000.